Wiki iliyopita au Jumapili iliyopita tulikuwa na ujumbe kwa habari ya moyo wa Mungu. Hebu sema moyo wa Mungu.
Moyo wa Mungu.
Hebu sema moyo wa Mungu.
Moyo wa Mungu.
Na tuliona moyo wa Mungu umebeba mambo matatu. Jambo la kwanza, moyo wa Mungu umebeba upendo kwa ulimwengu. Ukiuangalia moyo wa Mungu, kati ya vitu ambavyo viko kwenye moyo wake ni upendo wake kwa ulimwengu.
Amen.
Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Amwaminie mwana hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina pekee la mwana wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu ya kwamba nuru imekuja na watu wakapenda giza, kwa sababu matendo yao yalikuwa maovu. Kila mtu anayetenda maovu huichukia nuru, ili matendo yake yasije kuwa dhahiri. Kwa hiyo tuliona jambo hilo kwamba kwenye moyo wa Mungu cha kwanza ni upendo. Lakini tukaona jambo la pili, kwenye moyo wa Mungu, Mungu anachukia uovu.
Amen.
Kama kuna vitu Mungu anachukia ni dhambi. Dhambi ndiyo inayoleta uadui kati ya mwanadamu na Mungu. Dhambi ikiondoka, mwanadamu ana nafasi ya pekee sana kwenye moyo wa Mungu. Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Amen.
Moyo wa Mungu unachukia dhambi. Nilisema Jumapili, kama una tabia ya kuingia kwenye ibada na bado unajivuruga kwenye dhambi, hiyo ni hasara kubwa sana. Achana na hiyo michezo, kwa sababu Mungu anachukia dhambi. Jambo la tatu tuliona Jumapili kwamba moyo wa Mungu uko kwenye nuru ya Injili, ili watu watoke gizani wamgeukie Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anapowaona watu wanaowaza kwa habari ya Injili, hao ni rafiki zake. Mungu akiwa mbinguni anapowachungulia wanadamu, hasa hawa waliowaonyesha upendo wake, hawa waliowasamehe dhambi, anapoona mioyo yao inawaza Injili. Hapa duniani tunaweza kuwa na mambo mengi, tukajenga majengo makubwa, tukafanya mambo ya maendeleo, tukakaa vikao kila siku, lakini kipaumbele ni nini? Ni Injili. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani kama tutafanya mengine yote tukasahau Injili, tusipojiangalia tunaweza kupoteza sifa ya kuitwa kanisa, tukabaki ni kikundi tu kinachokusanyika kwa malengo mengine. Kwa hiyo Mungu anapotutazama anataka kutuona na sisi tuna tabia kama ya kwake. Moja, tumebeba upendo kwa ulimwengu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yaani wewe baada ya kupokea upendo wa Mungu, maana yake na wewe unapaswa uwe na tabia kama ya Mungu ya kuupenda ulimwengu. Sasa kwenye eneo hili, jambo la pili, lazima ukisha kuupenda ulimwengu, maana yake uchukie mambo yale ambayo ulimwengu nafikiri ndiyo hekima, mambo yale ambayo na sisi zamani tulikuwa humo. Walimwengu wote ni wazuri, hakuna mbaya, hata muuaji ni mzuri. Ndio, hata mchawi ni mzuri. Ila kibaya ni yale anayoyafanyaje. Lakini mwanadamu ni mzuri machoni pa Mungu.
Amen.
Sasa aliumbwa kwa mfano wa Mungu, lakini dhambi inambadilisha.
Amen.
Ndio maana anapewa na jina, anaitwa mlevi, anaitwa mwizi. Sasa ni dhambi iliyomfanya vile. Ndio maana akifunuliwa kuona upendo wa Mungu, mtu analia. Analia kabisa. Jamani, hivi ni mimi niliyekuwa naua? Ni mimi nilikuwa na wanga? Ni mimi nilikuwa na zini? Ni mimi nilikuwa na... Ni mimi? Anajishangaa. Kwa lazima kanisa la Mungu tubebe moyo wa kuchukia uovu. Tukiwa tunajitambulisha kuwa kanisa la Mungu, Na hatuchukii dhambi, tunapoteza sifa ya kuwa kanisa. Maana yake moja ya vipaumbele na mikazo yetu kwenye mahubiri yetu, lazima tulionyeshe kanisa kwamba sisi ni kanisa la Yesu linalokwenda mbinguni. Na sifa ya kuwa kanisa la Yesu, kanisa la Mungu, lazima tujitenge na uovu. Hii ndio iko kwenye moyo wa Mungu. Na jambo la tatu, tutoke. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tuwapelekee watu injili ya wokovu.
Amen.
Tuibebe injili. Na niliwaambia injili inahubiriwa kwa namna tatu. Moja, injili inahubiriwa kwa kuwatoa watu kwenye minyororo, yani kwenye magoti. Kumbuka watu wanamilikiwa na falme mbili. Kama mtu hayuko kwenye ufalme wa Mungu, yuko kwenye ufalme wa nini? Yuko kwenye ufalme wa giza. Sasa huwezi kwenda kumtoa mtu kwenye mikono ya ufalme mwingine usipoanza kuufunga huo ufalme. Sema, kumbuka Yesu alichosema. Unawezaje kuingia kwenye nyumba ya mtu mwenye nguvu usipoanza kufanyaje?
Kumteka.
Unaweza kuvamia nyumba ya mtu mwenye nguvu bila kumfunga kwanza?
Hapana.
Lazima umpige kwanza, alafu ndio uende kuteka vitu vyake.
Yeah.
Sasa lazima tujue watu hawa wamefungwa. Ndio maana wanaoyafanya tena hawajui kwamba ndio yatakayowaangamiza kesho. Kwa lazima tumshughulike na huyo aliyewafunga, na tunashughulika naye kwenye ulimwengu wa roho kwa njia ya kuomba. Kwa unapobeba upendo wa kuwaombea wenye dhambi, kuugua kwa wenye dhambi, I say wewe ni rafiki wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unaupendeza moyo wa Mungu.
Amen.
Unamfanya Mungu ajivunie wewe. Unaposikia unatenga siku kwamba leo ninapiga magoti, sio kuomba upewe kazi, kuomba upewe hela, kuomba leo nashinda naomba kwa ajili ya wenye dhambi. Mliona juzi ile wakati ule tumesimamisha wale watoto wetu wa kiroho tuliowabatiza hapa, mliona wengine wakati wanatoa shuhuda, wengine mpaka wanalia machozi. Kulia machozi tafsiri yake ni nini? Mtu anakumbuka mfumo wa maisha ya utumwa aliokuwa anatumikishwa. Kwa Mungu anapoona unalia kwa ajili ya wenye dhambi, unaugua kwa ajili ya wenye dhambi, I say unafurahisha moyo wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jambo la pili, tunahubiri injili kwa njia ya kusema. Tunatoka, hatujifungii tu huko peke yake. Lazima tutoke tuwaendee watu. Tuwaambie Yesu anaokoa. Tuambie Yesu anasamehe dhambi. Kuna watu wamesali miaka, dini zao hazijawahakikishia msamaha wa dhambi. Niliwaambia juzi na ubiri huko mtaani, nikawaambia mimi nimeswali kutwa mara 5. Kila nikisikia saa ya ibada, kama saa hizi tuna saa 5 kuelekea saa 6, ikifika saa 7 kuna kipindi kinaitwa adhuhuri, nikisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, na watu wananyenyekea of malaika, lakini umefungwa hirizi na swala 5 zipo.
Yeah. Yeah.
Dini nimeitumikia kwa uchungu na kwa bidii, lakini mzigo wa dhambi bado uko kwenye moyo. Ndio maana kwenye wokovu tunapiga saruti namna hii.
Amen.
Ya! Wokovu talinganisha na nini? Sasa siku ya kwanza tu nilipoingia kanisani nimepokea sala ya toba, utafikiri nimepewa gunia la pesa.
Hakuna. Amen.
Yaani wewe kama bado unaingia kanisani hujajua unachokifanya, una hasara kubwa.
Yeah.
Tafadhali sana, wokovu upo na injili unaoisikia ni maalumu kwa ajili yako. Nikagundua ina maana miaka yote nimeswali imepotea. Kumbe Wakristo walikuwa wamekalia siri nzuri namna hii.
Amen.
Nikawapenda watu wote walionihubiri Yesu. Namkumbuka jamaa mmoja anaitwa Pili, aliwahi kunihubiri habari za Yesu, nikamkaba shingo namna hii. Nikasema ukirudia. Na mimi nilipitia pitia ngumi kidogo. Nilijifunzaga karate huko nyuma. Sasa kilichofanya niziache, kijana mmoja siku moja tuko kwenye mazoezi, akapiga, kuna Sasa hatuwezagi siku hizi, vingine tulishavisahau. Akapiga, akanipiga na haka hapa. Nilianguka chini nikaona dunia inakimbia.
Yeah.
Ndio nikaacha hiyo shughuli, nikasema hizi shughuli hazilipi. Hizi shughuli zingine mtu anaweza kafia humo. Mungu atusaidie.
Amen.
Mungu atusaidie.
Amen.
Kwa hiyo sina namna navyoweza kuelezea wokovu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hakuna kitu cha maana cha kujionea fahari kama wokovu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wokovu ndio kitu cha kujionea fahari kwenye maisha yako.
Yeah.
Kabisa. Utalinganisha na nini?
Amen.
Wokovu ni zaidi ya dini.
Yeah.
Dini nyingi watu wanaabudu, wanajitahidi kufanya chochote, lakini uhakika wa msamaha wa dhambi haupo kwenye maisha ya watu. Mungu atusaidie.
Amen.
Kwa wewe uliyeokoka, una kitu cha kujionea fahari kwenye maisha yako. Una kitu cha kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na bado milango ya wokovu iko wazi. Yaani hata sasa ninapohubiri, milango ya wokovu iko wazi.
Amen. Amen.
Yaani Yesu anamsubiri kila mmoja. Anamsubiri kila mmoja aliye tayari, anayesikia kwamba mimi nahitaji wokovu, nahitaji msaada. Yesu anamsubiri.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo kanisa la Mungu tunapokusanyika namna hii, Mungu anataka anapotuona aone kila mmoja ndani ya moyo wake anawaza kwa ajili ya watu wengine. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na kwa kusema, kwa kufanyaje? Kwa kusema. Kwa nini? Kwa sababu tunaposema ndipo watu wanasikia, lakini yumkini wakaona kama hatuna kazi ya kufanya, tunapoteza muda. Na ndio maana siku ile nuru ilipoingia ndani yangu, nikaanza kuwakumbuka wote walionihubiri, hata yule niliyemkamata mshika shingo nikakumbuka. Na siku moja ilibidi nimtafute, maana sasa alikuwa alishaenda huko. Nikamtafuta, siku nilipomuona nilimwangukia, nikafanya wao, asante kwa sababu ulikuwa unanieleza habari nzuri sana ambazo zimeleta suluhisho katika maisha yangu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa tunapeleka injili kwa kusema. Na njia ya tatu nikasema tunapeleka injili kwa kutoa pesa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa kutoa nini?
Pesa.
Pesa. Tulisoma katika Warumi sura ile ya 10 na mstari ule wa 13 kwamba kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Wamwaminije yeye wasiyemsikia? Wamsikiaje pasipo mhubiri? Watahubirije wasipopelekwa? Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa unaona sasa anayewapeleka ni nani? Nani anayewapeleka?
Kanisa.
Ni pesa. Yaani anayetoa pesa ndiye anayewapeleka. Tuko pamoja?
Amen.
Kwa hiyo ukitoa pesa umehubiri injili pia. Kwa njia zote tatu zinaisababisha injili iwafikie wanadamu. Jina la Bwana libarikiwe. Aliyekaa kwenye magoti anaomba, anayetoka kwenda, unaona kama wiki iliyopita tumetoka kwenda kusema. Si unaona taarifa tumezipata sasa na watu wanakuja.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mnafikiri tusipoenda kusema watakuja? Tukikaa hapa tukajifungia tukaendelea kutiana moyo tu, tunabarikiana, watajua kinachoendelea. Watu watasema hii ni mali yao, hii ni dini yao. Hawajui kwamba, sikiliza, hakuna kitu Mungu anachukia kwenye maisha. Amekupa wokovu. Wokovu ni mali. Wokovu ni kitu cha thamani, halafu huwashirikishi wengine. Mungu anasikia vibaya. Anatamani, wanasema kizuri kula na nani? Kizuri kula na mwenzio. Mshirikishe mwenzako kuanzia pale pale unapoishi kwenye nyumba yako. Kama umepanga na wapangaji wengine, waambie watu Yesu anawapenda. Mimi mnaona wale tuliokwenda wiki hii huko mtaani, unaona mpaka kuna mitaa mingine unaenda unaona kabisa ni harufu ya mauti iko kwenye eneo hili. Yaani ukiangalia ile picha unaona mapepo yananyonga watu kwenye maeneo haya.
Lakini watu wanapoona tunapita, unaanza kuona nyuso za watu zinachangamka. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nyuso za watu zinafunguka, watu zinaanza kuonyesha tabasamu, watu wanaonyesha kuwahitaji. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwenye umisheni huu, nilipoenda kule Sengerema ambako tuliweka kanisa letu kule Chifunfu kule. Yaani unajua mimi kwenye swala la Injili nilimwahidi Yesu hivi wakati ameniokoa. Nilipopata hii nuru. Sasa sijui wewe baada ya kuokoka uliagana nini na Mungu. Lakini mimi nilipopata nuru ya Injili nikiwa nimeokoka sasa ninaufahamu. Nilimwambia Mungu hivi, utakaponipa kazi nitalipa fidia.
Amen.
Nitafanyaje?
Amen.
Nitafanyaje?
Nitalipa fidia.
Nitalipa fidia.
Fidia.
Ndio maana wakati mwingine nimeenda kuhubiri Injili kinyume cha utaratibu. Yaani hata ukiuliza niliendaendaje kule ni ajabu. Hata ukiuliza tumeendaendaje Dodoma ni ajabu. Lakini ni katika kutimiza ile nadhiri, bado mchana ungali kabla giza halijaingia.
upo Yeah.
Lazima kila mtu aangalie talanta aliyo nayo aizalishe kabla giza halijafanyaje?
Halijaingia.
Halijaingia. Wapendwa, giza linakuja. Na hatukuwekwa na Yesu kanisani tuje kushangaa. Ngoja, hebu nisomee Marko sura ile ya Marko sura ya 16 anzia mstari wa 15. Soma mistari yote mitano pale uone.
Marko 4
16 15, soma pale.
Amen. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote, mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Ndio, Na hapa ndio naanzia leo. Endelea.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka.
Ndio.
Asiyeamini atahukumiwa.
Ndio.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawazuru.
Ndio. Ndio.
Kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya.
Ndio. Endelea, endelea mpaka mstari wa mwisho ule.
Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao,
Baada ya kusema nao,
akachukuliwa juu mbinguni,
akarudi nyumbani kwa Baba,
akaketi mkono wa kuume wa Mungu,
akaketi mkono wa kuume wa Baba.
Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote.
Hebu nenda polepole. Nao wale waliopewa maagizo wakakaa pale pale. Wakafanyaje?
Wakatoka
Wakatoka kwenda wapi?
Wakahubiri kote kote.
Ehe. Tuko pamoja?
Amen.
Umemaliza?
Bwana akitenda kazi pamoja nao,
Bwana akitenda kazi pamoja nao
na kulithibitisha lile neno,
na kulithibitisha neno, yale maagizo,
kwa ishara zilizofuatana nalo.
Kwa ishara zilizofuatana nalo.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Leo tunaanzia hapa. Tulikuwa tunaangalia mambo matatu kwenye moyo wa Mungu. Sasa tunaangalia wajibu mkuu ambao kanisa la Yesu liliachiwa kabla ya kurudi nyumbani. Bwana asifiwe.
Amen.
Hivi mna habari nyumbani kwetu ni wapi?
Mbinguni.
Nyumbani kwetu ni wapi?
Mbinguni.
Hivi mnajua kama nyumbani kwetu ni mbinguni?
Amen.
Wangapi wanajua nyumbani kwetu ni mbinguni?
Amen.
Aha. Kama unajua nyumbani kwetu ni mbinguni, lazima uishi duniani hapa kama msafiri.
Amen.
Ndio maana huwezi kuroea kwenye dhambi, kwa sababu wewe unajua nyumbani ni wapi.
Mbinguni.
Na siku moja nitarudi wapi?
Mbinguni.
Yes. Sasa Yesu alitoka mbinguni nyumbani akaja duniani. Alipokuja duniani hakuja kuuza mitumba. Hakuja kufanya biashara zingine unazozijua. Kazi iliyomleta duniani ni ile tuliona wiki ile katika Luka sura ya 19 mstari wa 10, mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilicho Na aliyekuwa amepotea wa kwanza ni mimi.
potea. Amen.
Wa pili ni nani?
Ni mimi.
Wa pili ni wewe.
Maana hii ndiyo biashara kuu iliyomleta Yesu duniani.
Amen.
Sasa alipokuja akatafuta akatafuta akawapata.
Amen.
Wale aliowapata sasa akaona muda wa kurudi mbinguni umekwisha, maana duniani alipewa miaka 33 tu ya kukaa. Mwaka wa kwanza amezaliwa na kukua, miaka 30 anaingia kwenye yale majengo ya dini. Unajua dini zimefukia watu wengi. Wiki hii nilikuwa nawaambia madhara ya dini. Dini zimekuwa kichaka cha kufukia watu humo na zimezika watu wengi, wamefia wengi humo na wanaelekea jehanamu bila taarifa.
Yeah.
Akaingia kwenye dini kutambulisha wito. Ukisoma Luka sura ya 4 mstari wa 16, 17 hadi 18, Biblia inasema kaenda Nazareti kule alikolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi, akapewa chuo cha nabii Isaya, akatafuta mahali palipoandikwa, akasoma, Roho wa Bwana yu juu yangu, yako mafuta ambayo nimepakwa nayo kuwahubiri maskini habari njema, kutangazia wafungwa kufunguliwa kwao, vipofu kupata kuona, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Amen.
Alikuwa na introduce wito wake, anautambulisha ili wanadamu wajue assignment ambayo Yesu amekuja nayo duniani.
Amen. Amen.
Hakuja tu kama watu wengine, alikuja ana kazi, na ile kazi ilikuwa na muda. Kwa Yesu alipokuwa anafanya kazi, alikuwa anajua upo muda nitamaliza kazi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa sisi tunapewa miaka duniani, wewe una miaka 20, mwingine na miaka 30, mwingine na miaka 40, mwingine na miaka 15. Hivi ukileta wataalamu wa kufanyia evaluation ya hii miaka uliokaa, umefanya nini kwa Mungu? Kuna watu wataambulia hasara na machozi na aibu. Kwa nini? Kwa sababu anakaa kwenye hii dunia, anaiharibu bure, yani faida ya yeye kuwepo kwenye hii dunia ukiitafuta haipo. Unakumbuka kule nyuma niliwahi kusema hivi, kuzaliwa kwenye hii dunia ukaishi miaka yote utakayojaliwa na Mungu, usijue kusudi la Mungu kukuleta kwenye hii dunia, we unazurura. Na wazururaji, ndugu zangu, kwao hakuna habari njema. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alipokuumba, ndio maana hukufia kwenye tumbo la mama yako. Ndio maana hata kwenye utoto hukufa. Inawezekana Ibilisi alitaka kuue ukiwa mdogo, lakini neema ya Mungu ikakufunika. Upo mpaka leo. Sasa miaka inapoendelea kuongezeka, wewe ukijievaluate mwenyewe, kwa Mungu nimewekeza nini? Sasa Yesu yuko kwenye sinagogi, kwenye dini ya watu, watu wana dini hawana Mungu, anakwenda kutambulisha wito wake mkuu aliopewa. Anawaambia, wapendwa ndugu zangu watu wa dini, mimi sio mwanadini kama ninyi. Nina assignment ambayo Mungu amenipa, nina kazi iliyonileta, na kazi yenyewe ni hii. Roho wa Bwana yu juu yangu, nimepakwa mafuta. Sikilizeni maskini mlioko hapa, mtapokea habari njema. Wafungwa mlio gerezani, mmefichwa kwenye magereza na Ibilisi, sasa mtakwenda kufunguliwa. Mliosetwa, kusetwa ni lugha fulani, lakini ina maana ya kujeruhiwa. Wale watu ambao wamejeruhiwa na Ibilisi, sasa mtapokea uponyaji, mtapokea baraka, mtatoka kwenye kifungo.
Amen. Amen. Amen.
Lakini pia kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Amen.
Si mnajua Tanzania, mwaka wa Bwana uliokubaliwa ulitangazwa mwaka gani? Tanzania kutoka kwenye mikono ya wakoloni mwaka gani? Mwaka gani? Mbona wachache? Na maana wengi hamjui nchi yenu ilipata uhuru mwaka gani? Mwaka 61. Mwenge wa uhuru kawashwa, ndio huu unazunguka nchi nzima. Kwa sababu kabla ya hapo tulikuwa kwenye mikono ya wakoloni wanadamu. Akatokea mtumishi wa Bwana mmoja anaitwa Julius Nyerere Kambarage, baba wetu wa taifa, akapokea upako wa kulikomboa taifa. Akaanza mchakato wa kudai uhuru na waandamizi waliokuwa naye. Wakapita huko na kule, mwisho michakato ikakamilika, tangazo likatolewa. Wiki hii Niliweka kwenye magurupu ya watu muhimu, nilikuwa na maneno matatu. Neno la kwanza niliandika tangazo, la pili tangazo, la tatu tangazo. Neno lilofuata nikasema, ndugu wananchi wa FPCT Tanzania, ni saa ya kuamka. Huu ni mwezi wa Injili. Wengine walikuwa wanashangaa ni kama hawajui kama tuko kwenye mwezi wa Injili. Hata Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akiwa na watu wengine waliomsaidia, sina nafasi ya kuwataja, walipokwisha kamilisha mchakato tayari uhuru kafanyaje? Ukatangazwa.
Amen.
Tanzania ikawa tena hatufanyi kila kitu kwa kuamuliwa na wageni, tunaweza kujiamulia sisi wenyewe. Sasa Yesu akiwa kwenye sinagogi anawaambia, ndugu zangu, uhuru tayari umetolewa. Akatangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Mpigia Yesu makofi mazuri.
Amen. Amen.
Lakini pamoja na tangazo hili, si bado kuna watu wako kifungoni? Si wapo?
Ndio.
Mtazame jirani yako usoni, muulize, vipi wewe?
Vipi wewe?
Ulishatoka kifungoni?
Ulishatoka kifungoni?
Itakuwa ni hasara kama unaweza kusikia injili kama hii halafu kabaki gerezani.
Yeah.
Ni hasara kubwa. Kwa nini? Kwa sababu ngoja nikwambie kwa nini pia hata kanisani wakati mwingine tunafundisha lakini tunapiga injili kidogo. Unajua kwa nini? Iko hivi. Mathayo sura 28 mstari ule wa 18, hebu nisomee pale.
Inasema hivi: Yesu akaja kwao.
Yesu akaja kwao,
akasema nao, akawaambia, Nimepewa mamlaka yote,
akasema nao, akawaambia nini? Nimepewa mamlaka yote
mbinguni na duniani. Basi nendeni mkawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
Ndio.
Na tazama, mimi ni pamoja nanyi siku zote hata utimilifu wa dahari.
Ndio. Amen.
Amen.
Yesu akaja kwao.
Amen.
Hebu sema akaja kwao.
Akaja kwao.
Alipokuja kwao akafanya nini?
Akawaambia.
Akawaambia. Hapa napo ngoja niwaambie kitu. Yesu akaja kwao akawaambia. Unajua hapa ni baada ya kufufuka eti. Si unajua? Baada ya kufufuka. Sasa anawarudia wanafunzi wake akawaambia. Akawaambia nini?
Nimepewa
Nimepewa mamlaka yote mbinguni na
duniani.
Sasa enendeni mkawafanye mataifa yote mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ngoja tuende pole pole. Yesu akaja kwao akawaambia. Kwa unaona Yesu anapowarudia wanafunzi wake, cha kwanza anatambulisha mamlaka yake.
Amen.
Ili wajue sasa hata kama amekufa na amefufuka na kuna ahadi anarudi mbinguni, lakini wajue hata kama wanabaki hawatabaki peke yao.
Amen.
Anawaambia nimepewa mamlaka yote mbinguni na Yaani wewe unayemfuata, ili ujue unamfuata mtu wa aina gani.
duniani.
Sasa unayemfuata ana mamlaka yote mbinguni na wapi?
Duniani.
Halafu wewe bado unaishi kwa oga oga. Halafu wewe unaishi bila kujiamini. Halafu wewe unaishi umekata tamaa. Hivi unajielewa kweli? Anawaambia nimepewa mamlaka yote mbinguni na Ili wajue sasa kwamba I say, kumbe huyu jamaa ni zaidi ya rais.
duniani.
Huyu jamaa ni zaidi ya watawala wa dunia. Huyu jamaa ni zaidi ya mabilionea wa wapi? Wa dunia hii.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yaani wewe umemwamini Yesu alafu bado unajiona wewe ni fukara. Unajiona wewe huna maana. Unajiona wewe ni useless. Unajiona wewe ni mtu wa hivi hivi. Hivi unajielewa kweli? Tatizo liko kwenye ufahamu. Sasa anawaambia mimi nimepewa mamlaka yote mbinguni na
duniani.
Ili sasa wale waliokuwa na wasiwasi na mashaka hawajiamini wajue sasa, I say, Kuna mtu muhimu kwenye maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umuhimu wa kila mtu huwa unategemea nafasi aliyo nayo. Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Amen. Amen.
Umuhimu wa kiongozi wetu wa nchi Dr. Samia ni nafasi aliyo nayo. Ndiyo inayomfanya hata akifika hapa watu wote tumtetemekee. Sasa Yesu anawatambulisha, nimepewa mamlaka yote mbinguni na
Amen.
hivi. Tunaelewa hii? Wangapi tunaelewa hii kitu?
Amen. Amen.
Kwamba tunayemwamini, tunayemfuata alipewa mamlaka yote mbinguni na Yaani hata hapa duniani au tunaowaogopa na kuwatetemekea wote wako chini yake.
Amen. duniani.
Yaani mamlaka yake haiishii mbinguni tu, ina operate mpaka wapi?
Duniani.
Duniani. Ndio maana mimi nilipoijua hii siri, I say, shetani alipata wakati mgumu.
Yeah.
Nilipojua hii siri. Kwa sababu nikifundisha huko nyuma nimesema Vita tunayopigana na shetani inapiganwa hapa.
Amen.
Kwenye ufahamu ndipo vita inapopiganwa. Usipoelewa nafasi yako kwenye ulimwengu wa roho, ni ngumu kujua.
Yeah.
Kujijua wewe ni nani. Tuko pamoja?
Amen.
Sasa sisi tunayemwamini hatumwamini mtu mdogo, tunamwamini mtu mwenye nguvu na mamlaka na uwezo wote.
Amen. Amen.
Tena mamlaka yake na uwezo wake hauishi duniani, unaoperate mpaka wapi?
Mbinguni.
Kwa hiyo tutakapofika mbinguni sisi tuna mwenyeji. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hatutashangaa. Duniani hapa maanake tuishi kwa furaha, tuishi kwa amani.
Yeah. Amen.
Tusitishwe na mapepo, usitishwe na njaa, usitishwe na magonjwa, usitishwe na wanadamu, usitishwe na chochote.
Amen. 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 Amen.
Ndio maana na introduce mamlaka yake mbinguni na Sikilizeni wote mnaonisikiliza, mlioko hapa na mlioko nje ya hapa, naomba uelewe nafasi yako kwenye ulimwengu wa roho.
duniani.
Wewe sio mtu wa kawaida. Wewe sio mtu wa kujidharau.
Yeah.
Kwa sababu akaae ndani yetu ana mamlaka mbinguni na
duniani.
Je, sisi watoto wake
zaidi?
Eh? Ndio tuliacha hivi hivi? Tuliachwa hivi hivi?
Hapana.
Nawauliza, tuliachwa hivi hivi?
Hapana.
Haya, msomaji wangu, nisomee Luka.
Amen.
Sura ile ya 10 na mstari wa 17. Tuliachwa hivi hivi?
Luka 10 Mstari ule wa 17.
17. Soma. Ehe.
Inasema Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha.
ndio. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha. Ehe.
Wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako.
wakisema Bwana, kumbe hata pepo wanatutii kwa jina lako.
Akawaambia, Nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme.
Ehe. Aise, huyo jamaa anayetisha wanadamu niliona akidondoka kutoka mbinguni chini kama umeme. Ehe.
Tazama, nimewapa amri.
Nenda polepole sasa. Tazama nimefanyaje?
Nimewapa amri.
Tazama nimefanyaje?
Nimewapa amri.
Waliopewa amri ni nani?
Ni sisi.
Waliopewa amri ni nani?
Ni sisi.
Unajielewa kama umepewa amri?
Ndio.
Amri gani tumepewa?
Ya kukanyaga nyoka na nge.
Aise, amri tuliopewa. Hebu fanya hivi.
Amen.
Amri tuliopewa, fanya hivi.
Amen.
Tunakanyaga nani sasa?
Nyoka na nge.
Anenda pole pole. Wa kwanza kumkanyaga ni nani?
Nyoka.
Nyoka ni nani?
Shetani.
Nyoka ni nani? Hivi unajua kama umepewa amri ya kumkanyaga?
Yeah.
Mbona umejaa hofu? Mbona una mashaka sasa? Mbona hata hujielewi? Unaelewa hiyo?
Yeah.
Unajua watu wengine wanasomaga neno la Mungu kama hadithi fulani hivi, kama maneno fulani ya kutungwa, lakini nataka nikwambie neno la Mungu ni zaidi ya maneno yote unayoyajua.
Amen.
Hili ni neno lenye pumzi ya Mungu. Akisema tazama nimewapa, Mungu ameongea, amemaliza. Hakuna discussion yoyote kwenye neno lake. Kinachobaki ni ufahamu wako na kulitendea kazi kwenye maisha yako.
Amen.
Usipoelewa na kutendea kazi, linabaki kama mbegu iliyopakiwa kwenye gara. Kwani mbegu usipoiweka shambani inaota?
Amen.
Inazaa. Itakaa hivyo mwisho itaozea umomo. Yeah. Kuna watu mbegu, tangu mbegu ya nuru ya Injili ilipomulikwa kwake, imekaa kama mbegu iliyokaa ghalani.
Kumkanyaga nani?
Nyoka.
Wa pili?
Nge.
Si unajua hata wakuu wana wasaidizi wao. Sasa msaidizi wa adui ni nge. Msaidizi wa nyoka ni nani?
Nge.
Ni nge. Lakini akitoka nge,
nguvu zote za yule adui.
Sasa upako huwa unasambaa. Hata upako wa kishetani huwa nguvu ya kishetani inasambaa, inaendea hata wengine. Ndio maana unaona wanadamu nao wanatumia nguvu za giza. Unaona ni mwanadamu huyo ndugu yako, lakini eti anapita kwenye mlango umefungwa. Si ni maajabu haya? Yaani wewe umelala ndani, jamaa anapita mlango umefungwa, anakuja na kukalia. Eti bado kuna Wakristo nao wanakaliwa tena.
Yeah.
Jamani, haya hivi si ni vichekesho?
Yeah.
Hivi si ni vichekesho?
Yeah.
Yaani wewe unasali hapa FPC Bonde la Baraka, tusikie tunakaliwa na wachawi. Ni matusi sio matusi?
Matusi.
Ni aibu sio aibu?
Aibu.
Haiwezekani bwana.
Yeah.
Maana yake bado kuna kitu ukielewi.
Yeah.
Yaani kuna level tukifikia kwenye viwango vya kiroho, kwenye viwango vya imani, tunavuka.
Yeah.
Ndio.
Amen.
Lazima uelewe hii. Na ukijua hii siri itakusaidia. Yaani wewe ukikaa, wachawi ndio watakukimbia, sio wewe kuwakimbia.
Yeah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa Yesu anatambulisha mamlaka yake. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na
duniani.
Hiyo mamlaka hakubaki nayo yeye.
Yeah.
Akawatuma akaenda kufanya kazi, alafu hao jamaa kwa wanajielewa. Wakashangaa jamaa anapiga saruti tu. Mapepo yanapiga saruti tu. Sasa kumbe sisi sio wa kawaida. Sisi sio wa kawaida. Wakaja.
Amen.
Wakaja na ile pressure walioiona huko.
Yeah.
Bwana akamwambia sasa sikilizeni. Nilimuona huyo mnayemtetemekea akianguka chini kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu cha kuwadhuru.
Amen.
Mliona wale tuliopita wiki hii huko.
Amen.
Mliona?
Yeah.
Mliona tulipokuwa tunapita huko.
Amen. Yeah.
Tumefungua watu waliofungwa huko barabarani. Barabarani.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu hii kitu tumepewa. Sikiliza, pale nyumbani unapoishi, pale kazini unapofanya kazi, ikitokea tenda, hebu sema tenda.
Tena.
Ukasikia jirani yuko huko anaunguruma na wewe umeitwa, usianze kuchukua simu. Baba mchungaji, kuna mtu hapa anasumbuliwa na pepo. Pepo kwako ni kazi ndogo.
Amen.
Ukiulizwa mpigie simu mchungaji, ambie msipate shida, nipo.
Amen.
Nipo.
Amen.
Ala, inawezekana hata wamekaa na wewe hawakujui. Wanaona twaka kama mama kapo kapo tu. Sasa siku hiyo Bwana anataka kutambulishe kwamba yuko nabii hapa mtaani, mmekaa naye hamjui.
Amen.
Waambie nipo.
Amen.
Kifika pale naambia tulieni. Yuko Yesu hapa, aliye kiboko ya wachawi.
Amen.
Aliye kiboko ya mapepo.
Amen.
Unajua maneno unayoyaweka kwenye vichwa vya watu ndio atakayofanya wajue, mlikuwa mnakaona kama mama kanapita pita hapa, acha. Hako kana kitu. Si unaona sasa mtu wetu hapa alikuwa anahangaika hangaika. Kamekuja kamemwombea na amepona. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa sababu Yesu yale mafuta hakubaki nayo, yale mamlaka hakubaki nayo, aliyatoa kwetu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa shida sisi watu wa Mungu wengi hatuelewi. Tunaokoka tunabaki tunajihesabu tuko vile vile. Na shetani anasema ndio, wewe ni wa hivyo hivyo na wala hautatoka hapo. Kwa la kwanza, kwenye ule wajibu mkuu ambao kanisa liliachiwa na Yesu, tunaposoma Biblia unaona Yesu anatambulisha mamlaka yake kwamba nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. La pili, anatoa maagizo kwa kanisa.
Amen.
Maagizo anasema enendeni.
Amen.
Mkafanye nini? Mkafanye nini?
Amen.
Mkawafanye mataifa. Bwana asifiwe. Sasa neno kuwafanya kwa tafsiri nyingine ni kuwageuza. Watu waache giza.
Amen.
Ili waigeukie nuru ya Injili. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa kazi ile tunayofanya ya kupeleka Injili ni kwenda kuwageuza watu watoke gizani ili waelekee kwenye nuru ya nini?
Ya Injili.
Ya Injili. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa jambo la pili tunaloliona pale, Yesu anatoa maagizo kwa kanisa.
Amen.
Kwa hiyo tukienda kuhubiri maana yake tunatimiza agizo. Hebu sema agizo. Hebu sema agizo.
Agizo.
Sasa huu tunao mwezi wa Injili. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na mimi nishukuru waratibu mnaosimamia zoezi hili, mmelipanga vizuri.
Amen.
Wiki hii tulikuwa na vijana, ingawa tulikuwa na theluthi ya vijana. Vijana wengi wapo lakini hawajajua wanachokifanya. Sasa mlisikia kwamba na mimi mwenyewe kiongozi wenu nilikuwa mstari wa mbele kwenye Injili. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na mnafahamu kwamba mimi moyo wangu umebeba Injili. Injili huwa naisambaza mahali popote nilipo. Yaani nilishasema niwe njiani naisambaza Injili. Niwe safarini naisambaza Injili. Kwa nini? Kwa sababu Injili ndiyo biashara kuu ambayo kanisa la Yesu tumepewa.
Amen.
Yaliyobaki mengine yote ni ziada, au si mara kuitwa mchungaji kiongozi, si kuitwa mara askofu mkuu, si kuitwa nani. Sawa. Hizo ni mbwembwe tu. Lakini lengo ni nini? Injili.
Amen.
Injili.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Hatutafika mbinguni mwambie timini kwa askofu mkuu wa dunia. Inamsumbua nini? Ndio maana kwanza kwa mtu anayeelewa, mtu anayefanyaje?
Anayeelewa.
Cheo kikubwa nafikiri kuliko vyote ni kutambua kwamba mimi ni Mkristo.
Amen.
Yaani kila unapoishi unajijua mimi ni nani?
Mkristo.
Mimi bado ni Mkristo.
Amen.
Sasa kama huelewi kwamba wewe bado ni Mkristo, kuna hatari unaweza kuanza kujikuta unafanya mambo ya ovyo ovyo na kujifikiri kwamba mimi nina cheo, ukafikiri cheo kitakusaidia. Kwani Mungu anamtisha cheo? Cheo ni kitu gani?
Hapana.
Mungu ana ndio maana macho ya Mungu yanawaangalia watu fulani. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwanza wanaosikia neno lake na kutetemeka. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wale watu wanaojitambua kwamba natakiwa nifanye nini kwa ajili yake.
Amen.
Sasa ukishasahau kwamba mimi ni Mkristo, ukabaki unatembea na vyeo, utajikuta umeenda pembeni. Sasa mwisho wa siku vyeo hivi vinabaki hapa.
Yeah.
Lakini kila mtu ataulizwa talanta uliopewa ni nini? Kama cheo unachokipata kinakusaidia kuhubiri Injili, is okay. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kama kinakupa tu ujiko wa kupandisha mabega, menda na maji, haikusaidii kitu.
Yeah.
Mungu atusaidie.
Amen.
Kwanza dunia yenyewe, wale watu wenye macho ya rohoni wanaopima mambo, kama unaiangalia katika jicho la ndani, I say tulitakiwa ikiwezekana tufanye kazi ya Mungu kwa nguvu zote, kana kwamba tujawahi kufanya kazi.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ramani ya ulimwengu wa roho inaonyesha kabisa majira ya kurudi kwa Kristo yako karibu kuliko tunavyofikiria.
Amen.
Ndio maana sasa hivi hata nguvu ya uasi ukiangalia inavyosukuma mambo, inasukuma mambo kwa kiwango kisicho cha kawaida. So tunasoma Biblia kwamba siri ya kuasi, yani ile nguvu ya kuasi inafanya kazi. Lakini yupo azuiaye mpaka atakapoondolewa.
Yeah.
Anayezuia ni nani?
Kanisa.
Anayezuia ni nani?
Kanisa.
Anayezuia ni kanisa, bado lipo.
Amen.
Roho Mtakatifu bado anafanya kazi. Sasa angalia wanadamu waliokubali kutumiwa na nguvu ya uasi wako wapi? Leo baadhi ya makanisa ukienda leo, baadhi ya nchi, pasta kama mimi niliyepewa leseni na serikali ya kufunga ndoa, ni ngumu kujitambulisha mbele ya watu kwamba mimi nina leseni ya kufunga ndoa kama umeokoka. Kwa hiyo inabidi ukae kimya. Kwa nini? Kwa sababu watakuja watu ambao hawana sifa ya kufungiwa ndoa, nao wanataka wafanyeje?
Wafunge.
Na nchi za wenzetu wako makini sana. Swala la kumnyanyapaa mtu linaweza likakuweka ndani hata miaka 5 Hujapata hata nafasi ya kujitetea. Hapa ndipo dunia ilipotufikisha. Manake nguvu ya kuasi ingetamani ndani ya kanisa la Mungu kusihubiriwe injili ya wokovu tena. Tubaki tunahubiri vitu vingine tu. Mungu atusaidie.
Amen.
Wewe iangalie dunia kwa macho ya rohoni. Sasa hivi dunia iko kiganjani. Angalia uchafu unaotupiwa humo ndani.
Yeah.
Na watu wasio na akili za Mungu wamefia humo. Kuta tu tangu asubuhi mpaka jioni amezama humo. Shetani amegundua namna ya kuwanasa watu. Wenye akili za moyoni ndiye akiangalia anatafuta vitu vya maana, vitu vya kijinga vyote anafanyaje?
Anaachana navyo.
Maana vipo.
Yeah.
Yaani vichaa wote wako humo. Wako humo ndani. Lakini hatuwezi kusema tujifungie tusiwe na simu. Tutaishi dunia gani? Tutaishi dunia gani? Dunia ndio hii.
Yeah.
Cha muhimu tunafundishwa tumjue Mungu, tuwe na msuli wa kiroho ili tuweze kukabiliana na mambo tunayokutana nayo kwenye dunia hii.
Amen.
Tunakaa humo lakini dunia haikai ndani yetu. Si wako wengi tu walitupa mfano. Ukiangalia Sodoma yote inanuka dhambi. Sodoma yote imefunikwa na tope la uovu. Lakini Lutu anakaa Sodoma, Sodoma haiko ndani Sasa sisi tunakaa kwenye sayari hii ya dunia.
yake. Yeah.
Hatuna sayari nyingine, na sayari hii ya dunia, na hata hivi sasa hatukai dunia yote, tunakaa pembezoni. Tunakaa pembezoni mwa dunia hapo.
Yeah.
Lakini kwenye sayari hii ndio sasa imefikia, yani kiwango cha dhambi kiko juu. Kiko juu. Injili inatusaidia kuwa na akili za kimungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Injili inatusaidia kuwa na msuli wa kiroho. Tunaweza kukaa kwenye hii dunia lakini dunia haiko ndani Ndio.
yetu.
Hii ndio tofauti. Kwa hatuwezi kukimbia kwamba na sisi tusiwe na hiki. Maana siku hii kuna injili zingine zitawaambia usiwe na TV, usiwe na simu. Hizo sio injili, hizo ni injili za kitoto. Utaishi dunia gani? Mungu atusaidie. Mungu atusaidie.
Amen.
Hivi vitu unakuwa navyo vyote, lakini una akili timamu za kimungu ndani yako.
Amen.
Akili inayokuwezesha macho yako yakitazama uchafu, unajua huu ni uchafu.
Yeah.
Tuko pamoja?
Amen.
Yakitazama kweli, unajua hii ni nini?
Ni kweli.
Hii ni kweli. Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Ndio. Yesu anatoa maagizo. Enendeni mkawafanye mataifa yote. Sasa neno mataifa maanake haya ni makundi ya watu au aina za watu wanaotofautiana kwa makabila yao, koo zao, rangi zao, mila, desturi, lugha, tamaduni. Maana injili haihubiriwi kwa watu wa jamii moja. Macho ya Mungu yanaona mataifa, yanaona makundi yote. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama sisi tuna pengine tunatamani Yesu aje, Yesu hawezi kuja ikiwa makundi yote hayajafikiwa na injili.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa watafiti wanajaribu kuangalia kwamba dunia inakaliwa na watu pembezoni karibu zaidi ya bilioni 7. Lakini kuna makundi ya watu karibu zaidi ya 24,000 yanayokaa kwenye dunia hii, sayari hii tunayoishi. Na wakijaribu kuangalia mahitaji ya injili, karibu makundi ya watu zaidi ya 14,000 injili imefika kwao. Makundi ya watu karibu 10,000 injili haijafika. Na hata hawa makundi ya watu zaidi ya 14,000 ambao injili imefika, wakienda kufanya tafiti wanakuta nusu wamepokea injili, nusu nyingine wameikataa injili. Mungu atusaidie.
Amen.
Hata ili kundi ambalo limepokea injili nalo likienda kuchunguzwa ndani linakuta karibu nusu yao ni Wakristo wa kweli, nusu nyingine waliopokea injili ni Wakristo wa dini.
Na hii ndio maana hata makanisani injili inapita wakati mwingine. Sasa kuna wanadini pia wamo ambao alishasahau alikotoka, alipo na anakoelekea. Unajua hakuna hasara kama kupotelea kanisani.
Yeah.
Unanielewa vizuri?
Yeah.
Unaweza ukaishi kanisani umepotelea wapi? Yaani hujui ulikotoka, hujui ulipo na hujui unakoelekea.
Ndio.
Uko una mangamanga tu na zurua zurua. Ya unachofanya hakijulikani. Lazima uelewe. Ndio maana Biblia inasema kila aliye na mwana ana nini? Ana nini?
Ana ushuhuda.
Jamani, nauliza kila aliye na mwana ana nini?
Ana ushuhuda.
Muulize jirani yako, una ushuhuda?
Amen.
Ushuhuda maana yake nini?
Amen.
Sio ushuhuda jina. Na leo ushuhuda mwenyewe hayupo leo. Ushuhuda maana yake nini?
Matendo makuu ya Mungu.
Ushuhuda maana yake ni kuwa na mambo. Yaani kuwa na kazi za Yesu katika maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Yesu amefanya nini? Kazi ya kwanza Yesu aliyofanya kwenye maisha yetu ni kutusamehe dhambi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hii kazi tunaiona, tunaitambua kwamba mimi nilikuwa hivi na Yesu ameniokoa hivi. Kazi ya pili ni yale mengine, kupona, si kubariki, si mambo mengine yako mengi tu. Sasa hizo zote zinatupa kujua sisi tumetoka wapi na Yesu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo nikiwa kanisani hapa ninajua Yesu alikonitoa, na ninaomba hii usiipoteze. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Naomba hii usiipoteze, kujua Yesu amekutoa wapi. Haya, uko wapi sasa? Yaani hapa kanisani ulipo unajitambua uko wapi?
Amen.
Sio tu kujua niko wapi, ninafanya nini sasa hivi. Maana kila wanaojua wako wapi na wanaelewa sasa hivi nafanya nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wanaojua nafanya nini ndio wale wanaotambua talanta zao. Mathayo sura 25 mstari wa 14 anasema ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliweka mali kwa watumishi wake. Mmoja akampa talanta 5, mwingine 2, mwingine 1.
Amen.
Akawapa wajibu kwamba zalisheni wote, nitarudi kufanya hesabu na ninyi. Yule jamaa aliondoka, hakuwapa muda wa kurudi. Ni nani ana appointment na Yesu atarudi lini? Yupo mtu hapa? Nyosha mkono. Wewe uliambiwa na Yesu atarudi lini? Upo? Hakuna. Ila tuliambiwa ishara, matetesi, si mambo gani, mtayaona hayo.
Mm.
Muyaonapo hayo changamkeni. Huyu jamani mfanyabiashara kaondoka, lakini atarudi kufanya hesabu na watumishi wake ambao ni wewe na mimi.
Amen.
Sasa talanta gani ulionayo wewe unaoizalisha? Talanta gani ulionayo? Mgeukia jirani yako. Wewe una talanta gani? Unazalisha nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kila mwenye talanta yeyote, uwe mwimbaji hiyo ni talanta, uwe mtoaji hiyo ni talanta, uwe mhubiri hiyo ni talanta, uwe ni shemasi hiyo ni talanta, uwe mwalimu wa watoto hiyo ni talanta, uwe nani hiyo ni talanta. Ifanyie kazi kwa bidii.
Amen. Amen.
Kuna wengine wana mavisingizio, mara fulani aliniangalia vibaya nikaviacha, mara mwingine hivi. Wewe unaelewa?
Amen.
Unaelewa unachokifanya? Tena tunayemtumikia ndiye kashikilia kila kitu. Yaani kakamata mpini, kakamata uhai, kakamata siku, kakamata kila kitu. Hafu mwanadamu anayekaa hapa ambaye hata anaishi hata hajui wiki hii anaimaliza, eti anapanda kiburi. Hey, wewe. Yaani sisi wote hapa tunapaswa kutii.
Amen.
Tunapaswa kutii.
Kutii. Amen.
Sasa yeye ndiye kila kitu. Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Tena hatufanyi kazi ukimtazama fulani. Kila mtu anajitazama yeye anajitazama yeye yeye mwenyewe.
Mwenyewe. Mwenyewe.
Kwa hiyo unaweza ukaona huo mchanganuo. Maanake hata ile nusu ya waliopokea Injili, nusu ukienda ukaangalia humo ndani, fanya tu hizo research utapata. Utakuta wako Wakristo wa kweli, wako Wakristo wa dini, wako wazururaji. Jumapili niliwaambia kila baada ya saa moja Zaidi ya watu 30,000 wanakufa duniani. Yaani wanaoondoka kwenye hii dunia ambayo wewe unaishi, wewe ambayo bado unaishi. Umo nikasema watu wanajaribu kufanya tafiti. Hivi hao watu wote wanaokufa, dunia hii iliyo na watu zaidi ya bilioni 7, watu wote wanaokufa maelfu ya watu namna hii, watu wa kweli wanaosadikika. Hizi takwimu ni takwimu ambazo hatuwezi kuzilinganisha na neno la Mungu kwamba ni sahihi, ila zinatupa tu kujua mahali tulipo, tunakotoka, tulipo na tunakoelekea. Wanajaribu kuonyesha kwamba kati ya watu 30,000 wanaokufa, 24,000 wengi wanakufa hawajapokea injili, katika lile kundi la wasiopokea injili. Wengine wale waliopokea watu wa dini, wengine waliosikia injili wakaikataa. Ni kundi kubwa.
Amen.
Zaidi ya watu kama 6,000 na kuendelea wanaaminika wanakufa wakiwa wameokoka na wako vizuri na Mungu.
Amen.
Na hizi takwimu, ndugu zangu, kwa nini zinakuwa hivi? Kwa sababu kuna mainchi mengi ukienda huwezi kumkuta mtu anahubiri Yesu. Na ni mainchi yana mamilioni na mamilioni ya watu na yako mengi tu. Tena nchi zimeweka sheria kali, hakuna kuongea. Ukikamatwa unaongelea habari ya Ukristo, wewe unauawa, unahukumiwa kufa.
Yeah.
Na bado kuna nchi ambazo zimeruhusu Ukristo, lakini ukiingia huko ndani ni kilio na kusaga meno. Kwa hali ilivyo. Usione Tanzania bado tunaweza tukamshukuru Mungu kwa sehemu kubwa, ingawa na sisi pia tuna uvamizi mwingi, lakini bado tunamshukuru Mungu. Sasa unaweza kuona sasa mazingira haya ndio yanatufanya, maana hata hapa hapa, hebu tujitathmini tu hii karakata tunayoishi hapa, karakata tulipo. Fanya tu utafiti, zunguka kwenye makanisa yote unayoamini ni ya kiroho, ni ya Kipentekoste. Kaangalia idadi ya watu waliomo makanisani. Haya, nenda kaangalie mtaani. Walio wengi ni watu gani?
Mtaani.
Walio wengi ni watu gani?
Wako mtaani.
Walioko mtaani. Haya, hata hao tunaojaa makanisani, kama tungekuwa kweli wote tumemaanisha, mnafikiri mitaa isingepata habari?
Yeah.
Na wauliza, mitaa isingepata habari?
Yeah.
Lakini bado kuna mtu anaingia kanisani, akienda huko mtaani anaungana na wanamtaa, nao wanakaa baa, wanapiga ya moto pamoja. Halafu wanamuona anafanyaje? Anaingia kwenye kanisa fulani.
Yeah.
Bado mwingine anayeingia kanisani akienda kule anageuka na kuwa kama wao, maana anawazuia wanamtaa wasiende wapi?
Kanisani.
Sasa wewe angalia kama upo, usije ukakasirikiwa na Yesu.
Yeah.
Kwa sababu ukimkwaza mtu ambaye angeona nuru ya wokovu akashindwa kuona kwa sababu yako, Mungu anasikia vibaya. Mungu atusaidie.
Amen.
Enendeni mkawafanye mataifa yote
kuwa wanafunzi.
Mkawafanye mataifa yote Kuwa nini?
kuwa wanafunzi.
Kuwa nini?
Wanafunzi.
Sasa tukisha wageuza mataifa, kazi inayofuata ni kuwekeza. Hebu sema kuwekeza.
Kuwekeza.
Kuwekeza. Kuwafanya kuwa wanafunzi na kuwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho
Takatifu.
Anasema la mwisho. Sasa lile la mwisho anasema, tazama niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Amen.
Lile linaitwa hakikisho. Hebu sema hakikisho.
Hakikisho.
Hebu sema hakikisho.
Hakikisho.
Unajua, nafikiri asingewaambia hili wangebaki wanajiona wako peke yao. Tuko pamoja? Ukumbuke huyu mwalimu ametembea nao, amekaa nao karibu miaka 30. Ya kazi ni mitatu, lakini ni miaka ya kuzaliwa na kukua miaka karibu 30. Kwa amekuwepo duniani hata kama alikuwa hajajifunua wazi kwa kazi. Lakini sasa ile miaka mitatu na nusu alikaa nao muda wote. Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Sasa anaondoka hivi, hali ya hawa watu wanabakije? Wanabakije? Huyu jamaa alikuwa wakiishiwa chakula naomba kinafanyaje?
Kinashuka. Kinashuka.
Amefanya miujiza mingi katikati yao. Sasa anaondoka. Sasa anawaambia, tazama Ili linaitwa hakikisho. Hebu sema hakikisho.
Hakikisho.
Hebu sema hakikisho. Hebu sema hakikisho.
Hakikisho.
Anawapa uhakika kwamba niko pamoja nanyi, hambaki peke yenu siku zote. Siku ngapi?
Siku zote.
Siku ngapi?
Siku zote.
Siku zote, hata ukamilifu wa Ndio ile tunakwambiaga hivi, neno usiogope limetajwa mara ngapi?
dahari. 300.
Mara 360 na ngapi? 60 na ngapi?
65.
65. Ambazo ni idadi ya siku za mwaka mzima. Maana yake hili neno linatafsiriwa katika neno hili la Yesu, niko pamoja nanyi siku
zote.
Niko pamoja na wewe siku
zote.
Yaani hata sasa hivi napohubiri Yesu yuko pamoja na wewe.
Amen.
Yaani hata kesho Yesu yuko pamoja na wewe.
Amen.
Hata jana Yesu alikuwa pamoja na Kwa hiyo unapopata wasiwasi, maana yake ufahamu umeenda likizo.
mimi.
Ila haina maana kwamba Yesu amekuacha. Yesu yuko pamoja na Yaani hata hayo mawimbi unayopitia, Yesu yuko pamoja na
mimi. mimi.
Naomba